Mwambie mwenzako kuna roho katika sauti. Sauti inabeba roho ya Mungu. Yesu alipoongea yale magonjwa alimwacha. Yesu alipoongea hiyo sauti yake ikabeba roho ya Mungu. Yale magonjwa akamwacha, akachukua godoro lake akajitundika na akaondoka. Ambaye alikuwa hawezi kutembea akajitundika baada ya kusikia sauti. Sauti inabeba roho Mungu. Ukiwa katika mazingira ya sauti, kuna roho ya Mungu mahali hapo. Soma.
Yesu akamwambia, simama, simama, jitwike godoro lako uende.
Naam. Simama. Simama.
Mara yule mtu akawa mzima,
Mara akawa mzima.
akajitwika.
Kuna sauti inabeba uponyaji wako. Wewe unayenisikia masaa kama haya, hii sauti ilete uponyaji ndani yako. Hii sauti iponye maisha yako. Hii sauti iponye huduma yako. Hii sauti iponye ndoa yako. Hii sauti iponye hilo boma. Hii sauti iponye akaunti yako. Hii sauti iponye pesa zako. Hii sauti iponye mali yako. Yesu akasema, jitwike godoro lako, na yule mtu akapona mara hiyo hiyo, akatembea akiwa mzima. Kuna mtu atatembea akiwa mzima. Unayesikia sauti hii, nimetuma nikutangazie, hauko mateka ya magonjwa.